Ni kweli na ni wazi kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Yaani haijalishi utapitia changamoto kiasi gani ama magumu kiasi gani atakuwa kwa upande wako, lakini kama Mungu amezungumza kwamba ni wakati wako sahihi na unatakiwa kufanikisha jambo fulani, basi wakati huo utatimia. Kuna muda unaweza ukahisi unatengwa hivi na jamii ama watu wanakutenga kabisa, huna msaada wala nini, watu hawasogei karibu na wewe, wale ambao uliwategemea kwa namna moja ama nyingine hawapo tena na wewe bado. Watu hao hata iweje, kuna muda kama Mungu amezungumza utafanikiwa, basi ni swala la muda tu utafanikiwa. Na wale ambao huenda walijitenga, kama si aibu ya kurudi, basi wanaweza wakarudi wote na kuthibitishia watu kwamba wewe ni mtu bora zaidi. Kwa nini nimeanza na haya? Nikukumbushe tu kwamba hata kama utakuwa na madhaifu kiasi gani, ni lazima utapata mtu ambaye ataendana na madhaifu yako. Yaani there is no person ambaye ana mabaya tu duniani, kama ambavyo pia hakuna mtu mwenye mema tu duniani. Wengi huwa tunakuwa na kiwango kikubwa cha either mema ama mabaya, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kabeba yote yenye ubaya ama yenye wema muda wote kwa wakati wote. Hapana, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea na hakijawahi kutokea katika ulimwengu tulionao sasa. Vivyo hivyo Harmonize amekuwa na rafiki ambaye laiti angekuwa na hasira na kusikiliza maneno ya watu, huenda asingekuwa na Harmonize. Na huyu ni Boss Jembe ni Jembe ambaye amekuwa karibu na Harmonize kwa muda mrefu, wamesaidiana katika mambo mengi, wamesimama pamoja katika vitu vingi sana na wamekuwa wakishirikiana kwa mambo mengi sana. Sasa Jembe ni Jembe bana amekuwa ni rafiki wa Harmonize, lakini familia ya Harmonize na bosi pia wa Konde Music Worldwide, kwa sababu ni mwekezaji pale na kuna pesa ambayo alishaiweka, na Harmonize amethibitisha hilo kwamba ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaelewana na mambo yao yanaenda. Na wakati anazungumza kipindi anatoka WCB, watu walivyomwandama na maneno, anasema mtu wa kwanza kumfuata alikuwa ni Jembe na kumwaminisha kwamba tunaweza tukafanya hiki na hapa tunaweza tukapiga pesa. Na anasema baada ya kukubali ni mtu ambaye alikubali hata kumsaidia kulipa pesa ili awe huru na maisha mengine yaendelee. Sasa leo bwana jamaa ameamua kutuonyesha ni how hawa watu wana bond na kwa kiasi gani hawa watu wanaelewana bwana, kwamba hata iweje ni vigumu watu wengine kuwatenganisha. Kwanza kabisa kuanzia jana anashare videos akiwa na Jembe ni Jembe. Jana aliweka video yake moja ambayo ilikuwa inaonyesha wakitoka, anasema japo hata ni siku ya wanawake, sisi wanaume lazima tuwe nyuma yao na tunaenda kuwa support na bado kazi zinaendelea kama kawaida, akiwa na Jembe na Jembe. Na leo tena ameweka video nyingine kupitia Insta story yake akiwa na boss Jembe ni Jembe tena, na ameandika hivi: "We are not getting old, we are getting classic one. One week to my birthday. Evening session with my boss brother friend." You see kwamba sisi hatuzeeki, ndo kwanza tunaonekana bora zaidi. Wiki moja tu imesalia kuingia katika maadhimisho ya siku yangu ya kuzaliwa. Hii ni kipindi cha jioni nikiwa na bosi wangu, kaka yangu na rafiki yangu Jembe ni Jembe. So hii ni video ambayo inawaonyesha wakiwa wanaingia gym, na alionyesha kabisa kwamba huyu ndiye bosi wake, rafiki yake, lakini pia ni kaka yake wa muda mrefu. Kwa nini Harmonize amekuwa akiwa anasisitiza sana jambo hili? Ni swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza, lakini ukweli wote ni huu. Harmonize anasisitiza ubrother, ubosi na kuendelea zaidi na Jembe ni Jembe kwa sababu ni mtu ambaye amemuelewa. Kama tunavyoenda kwa Chopa, Chopa naye waliwahi muandikiaga ujumbe mrefu sana Harmonize, wametoka mbali, wamefanya mambo mengi, namna ambavyo wamefanya hustling mpaka leo hii wako pamoja, ni watu ambao wametoka mbali sana. Kwa Jembe ni Jembe pia anaweza akasema ametoka naye mbali kuanzia kwenye ile safari ya uwekezaji mpaka Konde Music Worldwide kusimama pale ilipo sasa. Lakini watu ambao wamekuwa wakipigwa vita sana na wapinzani wao, na hii haikwepeki. Sehemu yoyote, eneo lolote utakaloenda katika utafutaji, mpinzani wako lazima kuwe na vita kati yenu, japo inaweza isiwe na madhara makubwa sana na mpaka kuharibiana career, lakini ile ya chini chini, choko choko hazikosekani, ni kawaida katika hali ya maisha. Lakini kwa upande wao hawa ilikuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu ilifikia hatua mpaka wanachukiana na baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wakifanya kazi. Sivyo basi, Jembe ni Jembe angekuwa ni mtu ambaye anapokea mashambulizi yale into negative way, basi huenda wasingefika hata pale walipo. Sometimes Mimi naaminigi hata consistency ya Konde Music Worldwide kwa sababu Jembe ni Jembe yupo. Ana mchango mkubwa sana katika record label ile, na nzuri ni kwamba CEO wa record label husika anamuacknowledge Jembe ni Jembe, anamtambua fika kabisa kwamba ni miongoni mwa wanafamilia loyal, lakini pia kaka zake ambao kwa namna moja ama nyingine wamempenda yeye kama yeye kama alivyo, licha ya mapungufu madogo madogo ambayo kila binadamu anakuwa nayo. Sasa leo hii anasema hatuzeeki. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi upo gym, wanafanya mazoezi, na tunaambiwa kabisa mazoezi huimarisha afya ya mwili na kukufanya uwe timamu zaidi siku hadi siku. Binafsi naweza nikasema hongera Harmonize, lakini pia hongera Jembe ni Jembe kwa moyo wa upendo. Hakika msiendelee, msizeeke tena na endeleeni kuwa bora kabisa, na msiruhusu basi mtu yeyote anayetoka nje kuja kuharibu mipango, misimamo na matarajio yenu ndani ya Konde Music Worldwide. Kuna kitu ambacho napenda nikukumbushe ndugu mpenzi mtazamaji, ama nikushirikishe kuhusiana na Jembe ni Jembe. Huyu jamaa bwana ni mtu ambaye kwanza kabisa profession yake ni daktari kabisa, daktari wa binadamu. Huko ndiko alikosomea. Lakini amekuwa ni very simple, ambaye anajichanganya, anapenda siasa, anafanya siasa kidogo, lakini pia yupo katika taaluma yake kama kawaida. Anamiliki kituo cha Radio Mwanza ambacho kinafanya vizuri na ni kizuri vile vile. Lakini hii yote haimaanishi kwamba atajivuna, ataringa na kudharau wengine. Nimekutana naye mara kadhaa kwenye baadhi ya maonyesho ya Harmonize. Ni mtu ambaye yuko very humble, hana makuu, hajikwezi, japo ukimzingua huwa ana mind haraka, na anaonekana kabisa ni mtu ambaye akichukizwa na jambo anakufanya unajua kwamba amechukizwa na jambo. Ni mtu ambaye haezi akafake mara, mara nyingi, kwa sababu huwa anazungumza hisia zake pindi zinapomfika. Kukaa na mtu kwa muda mrefu mkaelewana, hasa sehemu ambayo kuna pesa, alijisemea Harmonize, ni moyo wa kipekee sana, kwa sababu wanasema hakuna kitu ambacho kinawagombanisha watu kama sehemu ambayo pana umaarufu lakini pia pana pesa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo 90% ya wanadamu wengi ama ya raia wengi huwa tunavikimbilia na tunavitamani, hasa kwa mwanaume. Hakuna mwanaume ambaye hatamani awe na pesa na hakuna mwanaume ambaye hatamani kuwa na cheo ama kutambulika katika eneo ambalo anaishi. Ni kitu ambacho kiko wazi. So Harmonize alisema kama aliweza kunivumilia katika mambo yote haya katika kipindi chote hiki kigumu ambacho huenda kusingekuwa na msaada kirahisi, lakini yeye alisimama na mimi na tukaisimamisha Konde Music Worldwide. Hivyo ni kaka yangu wa muda wote, kaka yangu wa faida, na ni moja kati ya watu ambao mimi nawakubali sana. Ni maneno ya Harmonize, mimi nisimsemee, lakini leo amesema bwana wao hawazeeki na wanaendelea kuwa bora zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ulimwengu wa comment unakuhusu. Acha comment yako hapo chini, chonde chonde, matusi hayaruhusiwi, lakini nashukuru Mungu asilimia kubwa ya wafuasi na mashabiki wa Hatua TV tunalitambua hilo na kuzingatia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu huwa sikutani na matusi, labda message tu za utani na kutaniana ambazo ni kawaida katika ulimwengu wa comment. Instagram ni Hatua TV, lakini pia ukitufollow katika page yetu ama ukilike page yetu ya Facebook page pia ni Hatua TV. Kwaheri.